Alright. I say this is, nikisema this is, nadhani utamalizia mwenyewe. This is,
Eh bana, this is Given Keyz.
au sio? E bana, mambo vipi mwanangu?
Hey. Kwa shwari inakuwaje?
Freshi mzuka mwanangu, naona umepoa hapo, sija kuzoeaga hivyo kabisa.
Kama kawaida uhakika, fresh kabisa mwanangu.
Wewe ni mtu wa vibe anytime,
Oya, oya mwanangu, mimi niko fiti muda wote. Mimi niko fiti muda wote mwanangu.
ndio
Yaani muda wote ukisema nikichafue mimi nakiamsha mwanangu.
au sio?
Eh, kamili gado yani.
Mi nakubali sana basi Given Keyz, I say mwanangu, nimekuona katika series ya Kilio cha Moyo.
Yes, rap my man.
I say umo bwana, mimi nimekuzoea kuona katika contact, naamini upo na kamkato kako fulani yani haka kamkato ndo kamenifanya nikujue zaidi na zaidi.
Kilio cha moyo eh. Aha.
I say mimi nakuona sana kwenye content na mimi ni mpigaji content creator mzuri sana I say.
Eh, uhakika mwanangu tunaruka nazo.
Naona unakimbiza kule mjini sana sana mjini YouTube.
Eh.
I say katika series ya Kilio cha Moyo ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka unacheza hiyo series na upo katika Shadow Fire Gang?
Eh bana, yes, eh bana, kwenye kilio cha moyo bwana, kitu ambacho kimenivutia bwana ni matukio ambayo yamo mle ndani. Ya unajua jina lenyewe lilivyokaa kilio cha moyo, it means ni kwamba kuna watu mle ndani moyo unaumia kweli. Matukio yale yalivyokaa nini, unakuta kuna usaliti mle ndani, kuna watu wanaumizwa humo ndani. Yaani kiufupi mle ndani bwana kuna mambo kibao. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kimenivutia ni yale matukio yanayofanya watu waumie moyo. Si unajua ndugu yangu nikikwambia moyo unaumia eh?
Najua, najua, najua.
Mnakuja mule ndani, unajua hadi tunakoelekea mule hadi wanaume wataanza kulia mule.
Nahisi kabisa kwa sababu kuna mmoja anaitwa Madagaa analiza sana mabinti mule.
Ehe, kama umemwona Madagaa vizuri basi kinachoendelea huko mbele, wanaume wote waliohusika kwenye kilio cha moyo manake wanaenda kuwaliza wanawake na wanawake waliomo mule pia wanaenda kuwaliza wanaume. Kwa huko mbele bwana Kodi, usishangae kuona mwanaume mzima kabisa yuko barabarani aidha akachanganyikiwa au analia kama mtoto mdogo kwa sababu ya maumivu aliyoyapata kwenye moyo.
Aise bana, mimi naamini umetisha sana. Nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako bwana Given Keyz kwamba katika series ya Kilio cha Moyo umesimama kama nani ndani ya Kilio cha Moyo?
E bana, kwenye kilio cha moyo bwana mule, mimi nina stori yangu kali sana ambayo director ameniweka upande wa ni kama nina ndugu yangu bana. Afu huyo ndugu yangu kilichotokea bwana, sisi ni watu wa mademu. Yaani sisi bwana pale ambapo tuna maskani ambapo tuna stay design kama tuko wawili.
Ndio. Ndio.
Afu kila tukishauriana bwana tuoe tuoe hatutaki.
Hamtaki.
Yaani tunahisi kama tukioa kuna utamu tutaukosa. Kwa hiyo sisi hapa hatushauriani huo ujinga kwamba tuoe.
This is
Ushaelewa eh?
E bana, umetisha sana lakini nataka nijue katika kitu kimoja, uhalisia wa maisha.
Yes.
Ni kweli ni mtu ambaye hupendi kuoa ama umeshaoa?
Ah, bana, unajua watu wasije wakatuiga, unajua zile ni movie tunaigiza. Kwa hiyo watu wasije bwana jamaa kama ndio hivyo mtu. Unajua hizi movie zinafundisha pia. Kwa sababu hii kilio cha moyo pia uko mbele, lazima wale watu wote ambao wamefanya uzinguaji wa namna yoyote, kuna vitu ambavyo lazima viwakute huko mbele. Wote tunajua bwana madhara labda ya kuwa na wanawake wengi, tunaelewa kwamba ukiwa na wanawake wengi nini kinaweza kikaukuta. Unajua kuna magonjwa, kuna kupigwa. Sababu mule unajua kuna muda tunatembea hadi na wake za watu.
Yes, yes. Ndio.
Wanakuja madem pale maskani ni wake za watu tumewachukua. Sasa kuna kupigwa, kuna nini. Kwa hiyo bwana zile ni movie, jamii isituchukulie hivyo ikaona kama hao washikaji vipi. Lakini sisi Shadow Fire Gang maanake tunachokifanya ni tunatoa elimu kwenye jamii kwamba mwisho wa yote hayo matukio yote ambayo yanatokea, kuna chochote kitu kinaweza kikakukuta kibaya. Si unajua bwana, yani ukifanya tukio zuri lazima upate malipo, ukifanya tukio baya lazima upate malipo. Kwa hiyo jamii bwana ichukue kama sanaa na ichukue kama funzo, isituige vijana bwana, msituige. Washikaji wale ambao mnakushakusha mademu huko nini hivyo yani.
Bana nasikia kabisa kwamba kuna watu huwa wanafata matendo ya wasanii kwamba wasanii nyie bana ni vioo, lakini kama ukicheza kama malaya, je, vijana hawapati kama mafundisho kutoka kwenu ya uhuni wa kutembea na kila mtu?
Aha. Sasa kuhusiana na hilo ndo hicho ambacho nakizungumza kwamba mwisho wa siku unajua kuna malipo, kwamba kila kitu lazima uje ulipwe. Yaani kama unafanya ubaya maanake kwa sababu vile vitu ni vitu vya starehe, ndio unakuwa mtu wa mademu nini, lakini kumbuka kuna magonjwa, unaweza ukaumwa.
Yes, yes.
Ushaelewa? Huko mbele tunakoelekea maanake hivyo vitu vyote lazima vije vitokee. Na hiyo maana ya kilio cha moyo maanake ndio kama hivyo, maanake huko mbele kuna majuto, mtu anakuja kujutia kile kitu ambacho alikifanyaga sasa kinakuja kumpa madhara ambayo yanatokea. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza watu wasiige yale mambo ambayo yanafanyika mule.
E bana, umetisha, umetisha sana Mr. Given Keyz. I say, mimi nakubali sana. Nini maoni yako katika series ya Kilio cha Moyo, hasa kwa wapenzi wanaowatizama hii series yenu mpya ya Kilio cha Moyo?
E bana, kilio cha moyo bwana, maoni yangu mimi ni kwamba cha kwanza, wale watu ambao hawaja subscribe YouTube channel ya Shadowfire Gang inabidi waingie bwana pale wa subscribe, na wakisha subscribe wahakikishe wana turn on notification. Yaani usiishie tu kwenye kusubscribe, subscribe alafu turn on notification, ili muda wowote tunapoposti kazi kule uwe wa kwanza kuiona inakupata.
Inakupata. Yes.
Lakini cha pili, watu wakae mkao wa kula. E bwana, kuna vitu vizuri sana vinaendelea kuja, kwa sababu ukiachana na Shadowfire Gang production crew, pia kuna series zingine ambazo zinaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo kinachoendelea maanake itakuwa ni back to back. Baada ya Shadowfire Gang kuisha au inaweza isiishe, lakini lazima pia kuna series zingine kali ambazo zitakuwa zinaenda sawa na Shadowfire Gang. Kwa hiyo bwana, stay tuned, usikae mbali, goma likiingia wewe hakikisha kwamba unatufuatilia.
Yes. Ebana, vipi kuhusu content creator mkubwa sana Given Keyz now? Je, umejipanga vipi katika kupiga content? Kwa sababu naamini sasa utakuwa umehamia katika sales. Je, upande wako wa pili katika mambo ya content, je, muda gani ambao unautumia kwa ajili ya kufanya hizo content ukiwa una shoot series ya Kilio cha Moyo?
Yes, e bana, kuhusiana na swala la content, unajua content lazima ziendelee. Content haziwezi zikawa na mwisho. Content lazima tupige, na kwa sababu tumeanzia huko kwenye content ndo tunakuja huko kwenye series, it means ni kwamba lazima tuendelee kupiga content. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu mnaotufuatilia, wale ambao tunafanya hivi kupiga content na kwenye movie ili tuwapate mashabiki wa aina zote. Wale wanaopenda content tuwapate, lakini wale ambao wanafuatilia series tuwapate. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kama content creator pia kuhakikisha kuwa na manage muda, kwa sababu unajua kila kitu kwenye maisha ni ratiba. Kwa hiyo lazima kuwe kuna ratiba ya kushuti movie, lakini pia lazima kuwe kuna ratiba ya kushuti content. Kwa hiyo vitu vyote viwili vitapatikana kwa wakati. Wale watu wa content kwenye mitandao yote ya kijamii, na uzuri wa mimi bwana, mimi hapa napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, pamoja na TikTok. Ukiandika tu pale Given Keyz, basi jina langu litakuja pale na content zote na kila kitu kinachoendelea kuhusiana na Shadowfire Gang, lakini pamoja na mambo ya content creation, kila kitu utakipata huko, updates zote utazipata huko. Unachotakiwa wewe ni kuhakikisha tu unanifollow kwenye mitandao yote ya kijamii, kila kitu kitakuwa bam bam.
I mean, naamini mmemsikia bana Given Keyz, akisha unamfollow then atakufollow back, au sio?
Yes.
Mimi naamini bwana wewe ni content creator mkubwa sana katika mji wa Dar es Salaam na TZ pamoja na duniani nzima.
Ndio.
I say, una oni gani la watu ambao kifupi kwamba una inspire katika hii kazi ya content?
Yes.
Je, una kitu gani cha kuambia vijana ambao na wenyewe pia wana smartphone, either wana kipaji ambao bado wanaogopa kuanza kufanya kazi ya content? Je, unawapa nini ama unawashauri nini vijana ambao wako nje wana simu ila wanaziona simu zao kama kwa ajili ya kuchati WhatsApp, kuingia Facebook, TikTok, kuview, lakini hawaifanyi simu zao kama sehemu ya kipato ama kujipatia kipato cha kila siku?
Okay. E bana, mi ushauri wangu kwa vijana, unajua content creators mi najua wako wengi sana na uwaga naongea mara nyingi kwa sababu hata kwenye crew yangu ya Shadowfire Gang huwa pia najaribu kuwashauri vijana mi nilionao pale kwa sababu ni timu kubwa na kila mtu anakuwa ana ndoto ya kufika mbali. Bana, mi ushauri wangu ni kufanya tu kazi kwa bidii, kuwa serious, create ideas, kwa sababu content creators wako wengi. Kwa hiyo kuwa na ule ubunifu mkubwa wa kuhakikisha kwamba unatengeneza content zako ambazo unajua kabisa hizi nikipiga ni uhakika. Na kingine, kama una simu, unajua simu yako bwana ndo kila kitu. Siku hizi simu ndo ofisi.
Ni kweli, kwa sababu watu wanapiga pesa kutokana na simu. Unajua kuna watu wanavuta mikwanja mrefu sana kutokana na simu, na wamekaa ndani na wake zao, either mchumba, either wako peke yao wakiwa single, wanapiga pesa nyingi sana kwa kupitia simu yao ya kiganjani ambayo ni smartphone Android, au sio?
Wanapiga kutokana na simu, yes.
Bana Given Keyz, mimi naamini vijana watakuwa wamekusikiliza na umewainspire pakubwa sana sana.
Uhakika. Yes.
Mimi naamini watakuwa wamekuelewa na kukupata.
Unyamwezi sana mzee.
I say, una neno gani kwa mashabiki zako?
E bana, wakae mkao wa kula. Shadowfire Gang kazi zinaendelea muda wowote zinaingia, kama tulivyowaambia watu follow kwenye mitandao yote ya kijamii, especially mjini YouTube, waingie pale wa subscribe kila kitu ambacho kinatumwa. Sasa hivi tuko episode ya pili, nadhani ishatumwa. Episode ya tatu, ya nne zitaendelea kuingia. Kama nilivyosema kwamba Shadowfire Gang ni crew kubwa ambayo inafanya kazi nyingi, so stay tuned.
Baada ya hii Kilio cha Moyo, it means kuna kazi zingine zitakuwa zinafuata mbele. Cha msingi ninachosisitiza, make sure una subscribe Shadow Fire Gang, alafu una turn on notification and then kila kitu kitakuwa bam bam. Bana, humo utawakuta watu wengi sana kama ambavyo utaona interview zingine zimepita humo ndani bwana. Kuna Madagaa utamkuta humo ndani, kuna jamaa anajiita Content 50 Dongo yupo humo ndani, kuna Chapombe, lakini pia tuko na mabidada ambao wanafanya poa sana. Kuna wakina Matrida tunao humo ndani, kuna Malaika tunao humo ndani na wakina bidada wengine ambao wanafanya poa. Kiufupi, crew ina watu wengi ambao wana uwezo wa hali ya juu. Wao bwana wako tayari kuhakikisha kwamba wanakupa burudani ambayo itajitosheleza na wewe hautajutia kupoteza bando lako. Yes, mimi naweza nikasema hivyo bwana.
Ebana, umetisha, na mimi naamini katika Shadow Fire Gang iko na wasanii wenye uwezo wa hali ya juu.
Mkubwa sana.
I say mwenyewe naliamini hilo kwa sababu hata interview nilizowafanyia kiukweli ni wadada ambao wako vizuri kweli kweli.
Wameua yani kiufupi.
Sana sana sana.
Yes.
Kuna walembo na vijana ma handsome boy kweli kweli. I say mimi naamini kwamba sina maneno mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tukutane wakati mwingine bwana Given Keyz, tutakuja kwa ajili ya kufanya interview nyingine tena kwa wakati mwingine insha Allah.
Yes, unyamwezi mzee. Haina noma mzee.
Mwenyezi Mungu atusaidie uzima na afya njema wakati mwingine. I'm log out. Bye bye, au sio?
Oa unyama sana mzee.
Umetisha sana mwanetu.
Respect.